Ninaomba nizungumze na jamii ya watu wenye ulemavu. Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kukata tamaa, tumekuwa ni watu wa kurudi nyuma kutokana na hali zetu za ulemavu, kitu ambacho kwa Maria na Consolata haikuwa hivyo. Naomba tuchukue funzo hili. Lakini kwa nini watu wenye ulemavu wanafikia hatua ya kukosa kujiamini? Ni kutokana na malezi tunayopata kutoka kwenye familia zetu. Familia inapokunyanyapaa mtu mwenye ulemavu, unakosa kujiamini, unakosa yani ile confidence kwa ujumla wake. Unajiona kweli mimi sifai, kweli mimi siwezi. Unapomthamini na kumjali mtu mwenye ulemavu, unamjengea hali ya kujiamini na kujiona kwamba yeye hayuko tofauti na watu wengine na kujiona kwamba yeye ni sawa na watu wengine. Kwa heri Consolata na Maria. Ni imani yetu kama Wakristo kwamba tutaonana siku.